Za TV47 Matukio awamu hii ya saa 7. Mie wako Andrine Kilemi nizidi kukutaarifu. Serikali ya kaunti ya Tana River imehimizwa kuwajibika na kujali maslahi ya wakazi wa kaunti ya Tana River kuhusiana na masuala ya kupata haki. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu Muhuri Walid Kasim, serikali ya kaunti hiyo imekuwa ikienda kinyume na sheria nyingi za kikatiba na hivyo basi kuwadhulumu wananchi haki zao za kimsingi. Aidha, Walid ametoa wito kwa wakazi wa Tana River kuwa mstari wa mbele kupigania haki zao na kuhakikisha kwamba sauti zao zinasikika.
Tumiwa mpaka sasa Tana River haiambatani na sheria nyingi za Tana River zenye zinatumiwa mpaka sasa haziambatani na zile sheria kuu za nchi ya Kenya, na wakaweka haswa kile kitengo cha public participation, ujumuisho wa umma na vile vile stakeholders tofauti. Kwa hivyo leo tumekuja kuwahimiza wananchi, kuwafundisha ni namna gani wanaweza kujijumuisha na ni namna gani wao wakiwa katika kaunti hii, wakiwa katika wadi hii, wanaweza tumia nguvu zao na nafasi zao tofauti ili kuhakikisha kuwa sauti yao imesikizwa na imejumuishwa katika miradi hii na katika vile vile uamuzi tofauti.
Mimi ninawashauri jambo lolote ambalo litahusiana na dhuluma aina yoyote ile, jambo kama hilo likitokea, wasiweze kunyamaza, waweze kuchukua hatua, waweze kupeana habari ili hilo jambo liangaziwe na yule mwenye ambao amehusika na hilo jambo aweze kuchukuliwa na hatua kulingana na mujibu wa sheria, ili yule ambao amedhulumiwa aweze kupata haki yake kulingana na vile sheria na ya nchi na katiba yetu inavyozungumza.
Kutoka